Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu kuifanya kazi yako, ila nasikitika mpaka sasa nimeshindwa kuifanya kazi yako.
Hivyo maneno yanatoka kinywani kwako kweli? Eh? Wewe si ndio unaniambia utanisaidia mwanzo mwisho hutoshindwa? Kila siku unaniambia nimepoteza gharama, muda, leo unakuja kunieleza hayo? Hapana. Mimi hata sikuelewi. Huwezi kuchukua ulimi mdomoni ukaingiza puani. Haiwezekani. Usinikatishe tamaa namna hiyo kabisa. Kama ni pesa mimi niko tayari kukuongeza.
Sijija kutanguliza ombi. Hayo ndo maamuzi yangu, naomba yaheshimiwe.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Shangazi, nimefikia kweli hatua sasa hivi unalewa na mwezi mtukufu huu jamani. Shangazi, uogopi? Una nini hasa mpaka kinakufanya uwe hivi?
Ustazi, Ustazi Kiswa ndio yote ananisababishia haya. Nimefeli, nimepoteza matumaini, nimepoteza kila kitu, nimemkosa.
Usilie. Mimi siwezi kuona wewe unatoa machozi mbele yangu mimi, ingali mimi binti yako nipo. Shufaa, kwa hili sitaweza kulifumbia macho. Nitafanya kitu hicho Shufaa, kila mtu anione mimi mbaya.
Ehe. Limbe, usikubali tena, usikubali, fanya kitu shoga yangu. Unamwona shangazi yako alivyokuwa na majonzi eti kwa ajili ya Ustazi Kisla. Ha, tena usikubali kabisa.
Shangazi, futa machozi, nimekuahidi mimi kama Limbe, mtoto wa mama Limbe, nitafanya kitu ambacho hakuna mtu atakayenizuia.
Msijisumbue, haitowezekana. Haitowezekana. Nimejitahidi sana sana sana. Ngoja shangazi, yule nilokuwa namtegemea kabisa akanipa kula vitu kama nitakusaidia, kanikatisha tamaa, akasema haiwezekani. Haya ndio maisha yangu niliyojichagulia sasa hivi.
Usikate tamaa. Unawezaje kukata tamaa? Anawezaje kukata tamaa kwa hili? Sasa mimi nimekwambia, mimi nitalisimamia. Labda mimi sio Limbe, mtoto wa mama Limbe. Afe beki, afe kipa, goli tutalipata. Labda sio mimi.
Limbe, tusipoteze muda. Mchukue shangazi nyumbani, hilo niachie mimi.
Tuondoke.
Nitakuonyesha mchezo. Ha?
Nyanyuka.
Nyanyuka. Yaani haiwezekani. Achana nayo. Shufaa, achana nayo. Yaani haiwezekani kwa hiyo.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Ustazi, naomba unachamba mke wako na mimi leo unipe tafadhali.
Limbe, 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 Limbe.
Alimbe nini? Nimogope Mungu hapa kuna mimi na wewe Limbe na ustazi. Naomba nipe unachomba tafadhali. Nipe ndugu yangu. Usifanye hivyo. Nipe.
Nisikilize. Astaghfirullah. Huu mwezi wa Ramadhani Limbe.
Hakuna tafuta kasulai wala kitu gani hapa.
Allahu Akbar.
Naomba nipe tafadhali.
Subiri, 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 basi nakupa, nakupa, subiri, nakupa, subiri, nakupa, subiri.
Unanipa.
Subiri nakupa basi, subiri.
Unasubiri nini?
Subiri basi sasa.
Nataka.
Nisikilize. Limbe, ali wala nali Allahu Akbar. Lolote naliwa.
Nimekwambia napiga kelele.
Piga.
Ananibaka!
Niache. Niache, niache, niache.
Ananibaka!
Niache.
Majirani! Ananibaka kibaka mkubwa wa kubaka watoto wadogo chooni. Muangalie. Au mlizishi mumeo au mpaka anabaka watoto wadogo. Ovyo kweli.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na
Ehe, wewe kinachokuuliza ni na kwa nini wewe unafikia hatua kubaka watoto wadogo? Mbona unanizalilisha? Sasa wewe nisikilize. Mimi hapa nataka talaka yangu. Hapa sisi kila mwazini wala mnadi swala. Wewe sijui unanisikia? Kila siku wewe, kila siku wewe, kama ngoma ishapigwa sana mpaka sasa inafikia kupasuka. Inatosha. Sijui umenielewa?
Auzubillahi minash shaitani. Mimi sina ninalojua Amirati. Sina ninachokijua wallahi wabillahi. Sijawahi kufikiria hata mara moja kufanya hiko ambacho na hata sielewi. Ya Rabbil alamin. Ee Mwenyezi Mungu, basi onyesha shufaa yako.
Kwa hiyo wewe unaamini hao walimwengu kila siku ni kukuzushia wewe tu, kila siku ni kukuzushia wewe tu kwa kila kitu. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Hapa ninachotaka mimi talaka yangu, maneno mengine sitaki kusikia. Sijui umenielewa?
Subhanallah. Sawa, sawa. Mimi nimekusikia Amirati, nimekusikia. Nimekusikia mimi. Mimi nitaandika taraka yako, wallahi naandika taraka yako. Lakini ninachokiomba Amirati, hebu vuta subira. Mimi ni swali kwanza laka mbili hapa, lakatini sunati haja mara moja tu.
Fanya hivyo.
Alafu uthibitisho wa kauli ya Limbe kama atakuwa amekiri kweli mimi nilitaka nimbaki, basi mtakuwa sina haja ya kuandika taraka. Nitakupa tu taraka yako. Yaani ile kauli akitoa tu kauli kwamba kweli nilitaka nimbaki, ni taraka yako tosha. Sina hata sababu ya kuandika maandishi mke wangu. Kanzu yangu wapi? Kanzu yangu wapi?
Ya leo kali. Yaani hii inaitwa number 1 on trend. Umeona ustadi?
Yaani nilikuwa tayari nina asilimia karibia 90 za kumwamini Ustadhi Kiswa.
Lakini kwa kilichotokea leo amenikata moto kabisa. Na unajua nini? Nilikuwa tayari kwenda kuanzisha darasa pale chini ya mfenesi.
Ila wewe Litope, wewe kumbe mnazo. Kila siku mimi huwa nakwambia yule ustadhi sio mtu mzuri. Mchawi yeye, mwizi yeye. Haya leo katuletea jipya, baka baka. Alafu ustadhi ana matatizo. Ustadhi fisi anapenda mifupa sana. Ona, yule mkia wa Mirati vimifupa. Kamfuata Limbe kumbaka chooni vimifupa. Angekuwa kama simba, masimba wanakula nyama kama sisi. Hamuoni mume wangu Litope anajifaidia minyama tu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ustazi angekufuata mambo ile safi au vipi?
Ndio, kwa nini ajidhalilishe Ramadhani hii? Angenifuata mimi mtu mzima mwenzake, bwana Swabra ni stili kidogo, ningemuelewa kama mtu mzima mwenzake. Najua yule mwanaume ningemkizia kidogo hoja zake. Sasa kujidhalilisha kitu gani kwa kile kitoto kidogo?
Kumbe huna adabu na wewe. Hem, toka. Toka.
Wewe
Toka babu, usinichanganye. Ondoka hapa.
nenda kasome na yule ustadhi alobaka baka. Muone ufundishe kubakwa na wewe.
Yaani humu ndani mnawaza umalaya tu na ushenzi. Ustazi kashanivuruga. Aibu naona mimi.
Kwa hiyo tunafanyaje shoga yangu? Maana hili muona zito la moto. Mpigie simu mama yako shoga yangu. Kwa jinsi ninavyomjua mama yako yule alivyo. Hili jambo.
Kumpigia mama yake hiyo vipi? Kule polisi kumejengwa kwa ajili ya watu kama wale. Umenielewa? Hili litaishia polisi.
Haya, mimi yangu ndo alikuwa hayo.
Eti kumpigia simu mamake. Shoga yangu kuhusu hii video. Maana mwenzio nimeiangalia tu hiyo video nimechoka kabisa. Maana inaonekana wewe ndo unamlazimisha ustazi.
Lakini inaonekana mimi ndo namlazimisha. Ila hapa shoga yangu tutumie akili nyingine. Unajua tufanyaje? Nikatoa ushahidi wa maneno, sio wa vitendo. Vitendo short. Nikatoa ushahidi wa maneno kwamba alinibaka watu wote hao walioona. Nishinde kuaminika.
Unahisi tutafanikiwa kweli?
Tutafanikiwa kwa hili, wala hata usijali. Mimi nakwambia. Sasa ngoja mimi niondoke. Nikajiandae kwa maana nishajichoka choka.
Ah, wewe mtoto kiboko.
Sasa nakuomba mke wangu, mimi nakishirikisha kitabu cha Mungu. Nataka mimi Limbe tuwape kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vuta subira.
Sasa mimi naamini mimi. Swala sio kuamini wakati unaonipatia. Nataka nijue ili kile ambacho nimekuahidi kiweze kupatikana kwa wakati. Ina maana hata nikija sasa hivi naweza bado ya mambo ya moto. Basi sawa, nimekuelewa. Hebu niazime dakika moja. Sawa.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, Wapende ndugu zetu leo na kesho kia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam ustadhi.
Sheikh Kisra, tueleze, yani tuweke ile wazi, yani hapa watu wote hapa tunakusubiria wewe tu utuweke wazi, yani si hatuelewi. Toa kauli, ukikaa kimya inaashiria kwamba kweli hiyo tendo umefanya. Tuweke wazi, yani ile tueleze hapa watu wote.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa karama, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na kubwa. Mimi najua hamwezi kuniamini, lakini hiki kitabu hakina shaka ndani yake. Na dakika chache nadhani limetokea tukio ambalo moja kwa moja linanituhumu mimi kama nimetaka kumbaka Limbe.
Haswa.
Inshallah. Panapo Mungu mimi naamini kabisa uongo au maji huwa yanajitenga na mafuta. Mimi naomba unaudhu
Mimi sina uzwa.
Kibena, nikuombe uongozane na huyu msichana akapate udhu, ili mradi tuje ukishika kitabu cha Mwenyezi Mungu tuweze kuapa. Mimi tayari nina udhu wangu. Ni vizuri ukamsimamia Limbe atie udhu, arudi hapa. Tafuteni mkeka. Wewe unajua mkeka ulipo. Weka mkeka hapa tumuombe Mungu.
Baridi tondokeni kuweka uzi sasa huko tunakuja.
Unaanza kumzungumzia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kitu gani?
Sabra. Hiki kitabu hakina shaka ndani yake. Hiki kitabu hakina longolongo.
Kaa hapo bana, mambo kitabu kina longolongo kina nini?
Mkeka huu hapa ustazi.
Kaa hapo, Limbe anakuja.
Tuone kama ni kweli au changamsha miguu hiyo. Muda unaenda.
Narudia tena, hiki kitabu hakina shaka ndani yake. Hiki kitabu hakihitaji longolongo. Ikiwa yeye ndo ananituhumu mimi, ni vizuri basi yeye Limbe akawa mtu wa kwanza kuapa kwa jina la Allah. Hiki kitabu kinatosha kuwa mzani kujua baina yako wewe na mimi nani aliyehitaji kumfanyia mwenzie madhira. Alkisasu haq, alminzanu haq. Kwa hiyo kama alminzanu haq, basi huu pia ni mzani ambao unaweza ukatosheleza baina ya wewe na mimi leo ukajulikana ukweli. Shika kitabu cha Mwenyezi Mungu, muapie Mungu.
Si unaudhu? Chukua kitabu hicho, unaogopa nini?
Naapa kwa Mungu wangu, sikuwa peke yangu katika hili.
Ulikuwa na nani?
Mwache basi azungumze shehe.
Si ndio namsikiliza? Ulikuwa na nani? Sema ulikuwa na nani?
Mimi nilitumwa tu.
Jamani.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Sasa poleni na mizunguko ya kikutwa mzima ya leo, lakini nitaka niulize swali. Sikukuu mmejiandaje naye? Mmejipanga? Kwa sababu sikukuu ishafika, lakini tayari mmeshapata abaya. Abaya, yani mambo ya abaya, pata abaya yako safi kabisa, abaya mnyoosho safi.
Ah, ustazi. Au unataka utuwezeshe?
Hivyo vitu vidogo tu, lakini kwa sharti.
Sharti?
Sharti gani?
Kabla sijasema ile sharti au sijasema lengo langu, nataka nikwambie wewe. Unajua shangazi yako unapata tabu sana. Anahangaika, mara apeleke chakula, mara ampeleke yule bwana, si kitu gani. Shida ya nini ile yote? Mimi namhitaji yule, nimweke pale nyumbani.
Ustazi, unajua hatujakuelewa. Unamhitaji akae pale nyumbani, yani kivipi?
Wewe hapo sichokielewa kitu gani? Mimi nataka nimuoe awe mke pale nyumbani, au tuseme nyinyi hampendi kuolewa?
Ah, hamna, sio penda ndoa. Ndoa ni kitu cha heri.
Ah, basi sawa, basi mimi nataka hivyo, lakini tukiachana na hilo, hilo litakuja baadaye, baada ya shughuli yangu kufanyika. Wewe utanifaa kwa sababu wewe kidogo mbea mbea, na sifa ya watu wa Mbeya huwa hawapendi kusema uongo, wa kweli, ila tu wanakuwa wanawahi kusema ukweli hata kama hawajatubu. Sasa wewe utanifaa na mambo yako ya mtandao mtandao, kupiga piga picha, kuposti posti, mambo yenu ya kisasa. Napenda hiyo kitu. Wewe utanifaa, utanifaa, utanifaa. Utanifaa.
Haya.
Sasa wewe kwa namna ulivyo nataka tufanye hivi.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Pole sana.
Mtume ameyasema tutende yaliyo mema.
We dada, acha usumbufu. Umetusumbua sana kwenye marejesho, na leo pia unataka utusumbue. Toa vitu.
Hapana madamu, hapana. Madam, tafadhali naomba mnipe hata wiki moja tu. Wallahi nitawaleteeni pesa yenu, nawaomba.
Unachekesha sana. Umeshindwa kutuletea mwezi mzima, 300,000 imekushinda kumaliza mwezi mzima, imebakia 60,000 tu. Leo hii ndio unasema tukupe muda. Una haya we dada eh? Toa hivyo vitu vyote na hakikisha unapiga picha kila kitu, asije akatusingizia tumeongeza vitu.
Kwani madamu, nioneni huruma.
Wewe unakumbuka tumeshafika hapa mara ngapi tukikubembeleza ulipe hiyo hela, hutaki kutuelewa kabisa. Unajua tuko kwenye kazi za watu,
Tafadhali nitawalipeni pesa yenu lakini.
hatuna muda wa kupoteza, sawa? Tuache tufanye kazi yetu.
Usije ukatuletea hapa usumbufu. Umetusumbua vya kutosha, na wakati ulipokuja kuchukua mkopo, ulipokuwa unataka kuja kuchukua mkopo, hakuna mtu alikutuma. Ulikuja wewe mwenyewe na miguu yako. Kwa hiyo dada, tusisumbuane, usije ukatuharibia ajira zetu. Toa vitu vyote na ukome kutusumbua. Watu wazima tunahangaika na miguu yetu, tunakuja tunakusumbukia wewe.
Kwani madam, nakuomba wallahi, naomba mnipe wiki moja tu, hata kabla haijaisha wiki nitakuwa nishawaleteeni pesa yenu.
Ubaya wake mimi hapa uwaga sijuagi mtu akinisumbua. Yaani sijuagi kusamee mtu akinisumbua. Yaani wewe ukitaka kwenda na mimi sawa, rudisha marejesho yako sawa sawa kama inavyotakiwa. Lakini kwa usumbufu huu na kudhalilisha, na uliutaka udhaliliko.
Madam, tafadhali nakuomba unipe wiki moja tu, mimi wallahi nitakuletea pesa yako iliyobaki. Nakuomba madam.
Toa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam ustadi.
Allahu akbar. Kuna kazi ya gani tena?
Muulize mwenye kadhia yake.
Mama Lailata, kuna tatizo gani tena?
Kama ameshindwa kujielezea nitamuelezea mimi hapa. Huyu dada alikuja ofisini kwetu akachukua 300,000 ndani ya mwezi mmoja, imemshinda kurudisha.
Allahu Akbar. Subhanallah.
Na imebakia 60,000 tu.
Halo. Leteni toyo. Mizigo tushaifungasha tayari.
Sikia ustadhi, hatuna muda wa kupoteza. Huyu dada ametusumbua sana mpaka imefika mahali anataka kutuharibia ajira zetu. Kwa hiyo tuache tufanye kilichotuleta hapa, sawa?
Sawa. Hata usichukue tena.
Toa vitu, toa. Unamsikiliza nini bwana? Hatuna muda wa kupoteza.
Oh, alhamdulillah. Allah jamani, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jamani, jamani, hebu tumsabihi Mwenyezi Mungu kwanza.
Kudhalilika ametaka mwenyewe. Ostadhi, sisi hapa tuko katika mazungumzo tena. Hapa sisi tuko katika vitendo, tuchukue vitu vyetu tukauze tupate hela yetu.
Sawa. Sawa, sawa, sawa. Ndiyo, lakini hekima ni nyumba ya amani jamani.
Hekima angeitaka mwenyewe, angelipa pesa zetu kwa wakati.
Sawa, mimi hiyo hela na inshallah, alhamdulillah, nalipa mimi.
Kama unamlipia ni sawa. Tunahitaji na hela ya usafiri kwa sababu ametusumbua sana huyu.
Jamani, jamani, jamani. Hela ya usafiri tena.
Kwa sababu sisi tuliita toyo kwa ajili ya kubeba ile mizigo, ulitegemea ile mizigo tungebeba kichwani. Hiyo toyo inayokuja tutailipa nauli yake itaondoka. Ukiamua kumsaidia mtu unamsaidia moja kwa moja, sio unamsaidia nusu nusu. Leta hela usafiri.
Sasa mbona nyang'anya yako? Mimi sinakupa.
Na siku nyingine usiendelee kuhangaisha watu.
Basi niwaombe kitu kimoja sasa, kwa sababu hela sijachukua. Chukueni basi vitu vyake mstirieni ndani kama mlivyovitoa.
Nani? Unachekesha wewe.
Mama Lailati, yani umemkosea Mungu sana kama umewafuturisha watu kwa hela ya riba. Na leo umenitia kwenye dhima, mimi leo nalipa hela ya riba. Hata huku msijajua zinasemaje, lakini umekosea.
Ustazi, asante sana. Ustazi, nakushukuru.
Mshukuru pia Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kuruzuku hii riziki ambayo imesababisha hili jambo lituepushe. Basi mradi mambo yasiwe mengi, ingiza vitu vyako ndani usije ukadhalilika.
Mwenyezi Mungu akubariki sana ustazi.
Inshallah.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Nimeibola zangu jamani. Nimeibola zangu mimi. Chupa! Chupa!
Hey, kwani nini?
Nimeibola zangu, nimeibola za mwanangu za sikukuu. Nimeibola zangu mwanangu hapa. Hela zangu sizioni chupa mwenzio.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nimedhalilika mwanangu.
Samani, samani, vipi kuna msiba?
Hakuna msiba ustazi.
Sasa nini?
Mwanangu havai ustazi.
Kwa nu hatovaa.
Hawezi kuvaa ustazi, hakuna hela.
Sasa usilie kama kuna msiba basi. Usilie kama kuna msiba. Sasa jirani tunafanyaje?
Ustazi angalia.
Allahu Akbar. Yaani kwanza hebu itaje kalma ya Mwenyezi Mungu.
Mdomoni mwako, yani kilio kilio tu bila karima ya Mwenyezi Mungu wapi? Nyie Waislamu bwana. Kwa Nuhu anavaa shilingi ngapi?
Sasa nafasi 65 60 mwanangu anapata pia kila kitu.
Allah. Haya basi nyamaza, nyamaza. Nuhu atavaa. Nuhu atavaa. Hii hapa. Hii hapa. Amevaa hapa. Sasa mimi nilikuwa naomba ni kitu kimoja majirani zangu. Mimi natoa taarifa leo hii, mimi nina safari. Natoka kuelekea nje ya nchi. Sasa ombi langu ni moja tu. Panapo adhuhuri tukishamaliza kuswali, ninaomba kikao cha wanafamilia wote hapa, yani wapangaji wenzangu wote tuitane hapa ili niweze kuzungumza mawili matatu na nyie ili niweze kuwaaga. Lakini pia naomba hapa ndani pasipikwe chakula, tayari nimeshaoda, kitatoka hotelini kitakuja hapa tutakula inshallah. Sawa? Yaani leo msipike kitu chochote jamani.
Sawa sasa.
Inshallah. Ha.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ile safari yangu niliyoambia imetimia. Wale wanafunzi wangu ambaye tulikuwa wote pamoja katika ile sela ya ihdina siratal mustaqima, muendeleze mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuendelea kujifunza vitu kadha wa kadha. Mimi naondoka, lakini nitarejea, na wallahi nikirejea bado nitaendelea kuisimamia mila ya Mtume Muhammad, kuendelea kuitangaza dini. Tumejifunza hapa dini chini ya mfenesi. Wapo wengi ambao wengine walifikia tu mpaka wakaomba matawi yadondoke ili mradi tu yaweze kuwadhuru. Mwenyezi Mungu amesimama pamoja na mimi, amesimama pamoja nasi, limetuepuka. Kwa uwezo wa Allah, safari yangu leo ni yenye matumaini makubwa sana. Pengine imetokana na dua zenu kwangu, pia na dua zangu kwenu. Unao nafasi ya kuendelea kujifunza. Walimu wapo wengi, lakini ipo elimu ya kimtandao sasa hivi. Bado tutaendelea, nitajitahidi kutengeneza darasa la kimtandao. Asiyekuwa na simu, kwa uwezo wa Allah nitafanya mpango, nitatuma simu ili mradi tutengeneze grupu wote tu tunajifunza dini inshallah. Na kwa bahati nzuri majirani zangu ambao tumeishi wote pamoja, nimeishi na nyie vizuri sana, wallahi ni vizuri zaidi. Na katika hili nawashukuru. Safari yangu imetokana na nyie, msichokijua nyie mmeitimiliza ndoto yangu. Sikuwa na ndoto mimi ya kwenda nje ya nchi kwenda kuisoma dini. Wallahi wabillahi, nawashukuru kwa nafasi kubwa sana, nawapenda na sijawahi kumchukia miongoni mwenu hata mtu mmoja. Na kwa bahati gari nadhani naingia hiyo safari inawadia. Tuendelee kushikamana, tushikane katika kalma ya la ilaha illallah Muhammada Rasulullah. Nawapenda mno.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Tusibaguane watu,
Assalamu alaikum Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea, kwa matatizo yote yaliyoendelea. Niseme Mwenyezi Mungu ndio mkubwa wa yote. Lakini pia ni jambo kubwa la kuwashukuruni kwa kitendo mlichokifanya kupitia Ustaz Kisra kusambaza taarifa zake katika mitandao ya kijamii. Imekuwa ni faraja kubwa kwetu sisi, lakini pia imekuwa sawasawa tuna kumpiga teke chura na kumuongezea mwendo. Hivyo basi nipende kuombeni tena kupitia hili linaloendelea leo tena hapa, naomba mliposti nalo mtume kwenye mitandao ya kijamii ili iwe funzo kwa watu wengineo. Tunayo mengi ya kujifundisha. Tuseme asanteni sana na kwaherini. Mungu akijalia tutakuja kukutana tena siku nyingine. Asanteni sana. Lakini pia nipende kujitambulisha binafsi. Mimi naitwa Suleiman Salum Msaka, ni coordinator wa taasisi ya Al-Tanzawood Foundation.
Shehe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam. Sasa nimekuita hapa shehe, kuna kazi kidogo nataka nikupe. Unamfahamu?
Huyu namfahamu, namuona tu kwenye mitandao.
Namuona tu kwenye mitandao. Sasa nakwambia nataka nikupe kazi. Nataka ufuatilie huyo mtu, umfuatilie huyo mtu. Anapatikana Kitonga, wilaya ya Ilala, kituo cha Mwembeni. Naomba ndani ya wiki moja hii kazi uwe umeikamilisha. Utanipigia gharama zako, iwe ya kulala, ya chakula, iwe umelala gesti au umelala kwenye nyumba ya mtu yoyote. Naomba hili swala lifanyie kazi ndani ya wiki moja, iwe limekamilika. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yeye ndio muweza wa yote. Nitajitahidi, nitapambana kadri ya uwezo wangu, na imani nitafanikiwa.
Asante.
Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa. Bosi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, muweza wa yote, kazi ambayo nimeagizwa nimefanya salama na nimerudi salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ingawa kazi ilikuwa na ugumu wake kama ilivyo, haikuwa rahisi. Bosi, yule bwana nimemfuatilia mwanzo mwisho wa maisha yake. Yule bwana anaitwa Ustaz Kisra, na ni mtu ambaye tunachokiona mitandaoni ndio maisha yake yapo hivyo hivyo. Hakuna drama tofauti, ingawa zipo changamoto ambazo zinaendelea kwenye mitandao, ila uhalisia uliopo wa kula ugali, wa kufuturu ugali na kipande cha nguru ndio hapo hivyo hivyo. Sisi kama Al-Tanzawood Foundation ipo haki ya kuweza kumsaidia kati ya wale watu watano ambao tulishawapangia au walishapangiwa kwenda kusoma nje. Yule bwana akizi vigezo na anafaa kabisa kumpa msaada wa kuweza kusaidiwa. Amekuwa ni mtu mwenye imani, Amekuwa ni mtu mwenye changamoto pale mtaani. Anakutana na mikiki mikiki, lakini bado imani yake ya dini ameishikilia na hana tamaa yoyote tena kimaisha.
Umeelewa vizuri ripoti?
Nimemwelewa.
Anyway, ana familia?
Ana familia, yupo na mke mmoja na mtoto mmoja. Lakini mbaya zaidi, kumbe huu ugali anaokula na kipande cha nguru inatokana na pesa anayoipata kiwango kidogo. Anapata shilingi 200 kutokana na wanafunzi anaowafundisha madrasa. Wanachangia shilingi 200 ndani ya wiki moja. Na inafikia hatua hata shilingi 200 wazazi wengine washindwa kukidhi vigezo vya kutoa ile shilingi 200. Hapa ndipo hapo kufika kwa maisha yake yanakuwa magumu na anafika kwenye hatua ya kudhalilika.
Najisikia uchungu sana. Hakikisha familia yake inapata msaada. Da, sijakusikiliza vizuri lakini najisikia nimebeba ili kama la kwangu. Nimejisikia uchungu sana.
Ni bora kwa wewe boss, unaumia kwa sababu mimi nakusimulia kuliko mimi ambaye nimeona kwa macho yangu. Hawezi kusaidiwa.
Mwenyezi Mungu atakusimamia.
Inshallah.
Hakikisha unafuatilia. Usiamekeze vigezo.
Ya. Kila kitu kiko sawa.
Okay. Fuatilia. Hakikisha anapata mshahara ambao ugawanyike mara hizi kwa ajili ya familia na mwingine haweki kwenye akaunti. Katika kipindi chote hichi atakachokuwa huko nje akisoma mpaka atakaporudi, na kisha akirudi anaajiriwa katika taasisi yetu.
Sawa, nakuelewa madam.
Ila tujitahidi sana kufuatilia hivyo vitu, maana historia imenitia uchungu sana.
Makao makuu yetu yapo Mbagala Kizuiani jijini Dar es Salaam. Na sisi huwa tunajishughulisha sana na kuwainua vijana ambao wana nia kwenda kuongeza elimu. Inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijalia, kupitia hili tena, kama mtasambaza vizuri, huenda tunaweza tukapata wafuasi wengineo tena tukaweza kuwachukua na kuwapeleka sehemu nyingine. Sema asanteni sana na tuko pamoja.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya